Swali jingine linasema, ikiwa mwanamke ameachwa talaka rejea na akaenda kwao, je, sheria inamruhusu kwenda anapotaka bila ya kumwaga yule mumewe? Aljawabu, kwanza tunachotakikana tukifahamu ni kuwa almar'atu almutallaqatu la tazalu zawjatan shar'iyatan lidhalika arrajul. Huyu mwanamke amekuwa ameachwa talaka rejea, bado mwanamke huyu anazingatiwa ni mke halali wa yule mume aliyemuacha, ijapokuwa kuna jambo linazuiliwa baina yao mpaka ipatikane ile rejea, lakini jambo hilo halizuii kubaki yule mwanamke katika nyumba ya mumewe na kufanya huduma zile ambazo kuwa anamfanyia mke mume wake, isipokuwa huduma moja tu ya makutano, ile haitofaa mpaka watakaporejeana. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema, walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, na wanawake walioachwa wangojee peke yao mpaka hedhi tatu, yani quruu tatu, hedhi tatu zipite. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, wabuulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha, na waume wao wana haki ya kuwarejesha katika muda huo kama wakitaka kufanya suluhu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapo amewaita wale waume walioacha wake zao talaka rejea kuwa ni waume zao, na wao ndo wana haki zaidi juu ya wake wale. Kwa maana tukilifahamu hilo ni kwamba mwanamke aliyoachwa talaka rejea hastahiki kutoka ndani ya nyumba ya mumewe, wala mume hastahiki kumtoa mwanamke huyo. Na yoyote hayo ni kwa kauli ya Mwenyezi Mungu, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatallikuhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum. Ewe nabii, mtakapowapa talaka wanawake, basi wapeni talaka katika wakati wa eda zao, na fanyeni hisabu ya eda, na mcheni Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi. Kisha Allah akafuatisha kwa kusema, la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina, musiwatoe katika nyumba zao, yani nyumba za waume zao, waume wasiwatoe, wala wao wenye wao wasitoke ila wakifanya jambo la uchafu ulio wazi. Kisha Allah akasema kwamba hayo aliyoyaeleza hapo, watilka hududullah, hiyo ndiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu, musiikiuke. Kwa maana mwanamke akitoka bila idhini ya mume wake katika nyumba, au mume akamtoa, basi wote wawili, yoyote atakayefanya hivyo atakuwa amevuka ile mipaka ya Mwenyezi Mungu. Waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsa, na ambaye kuwa ataikiuka hiyo mipaka ya Mwenyezi Mungu, basi yeye atakuwa amedhulumu nafsi yake. Kwa hivyo tunafahamu kwamba mke hatakikani kutoka katika kipindi cha eda ya rejea katika nyumba ya mume wake isipokuwa kwa idhini ya mume wake, na akitoka atakuwa amefanya dhambi na amevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, na huko atakakokuweko hataruhusika kwenda sehemu isipokuwa kwa idhini ya mume wake, kwa sababu sheria inamzingatia yule bado ni mume na yeye ni mke. Wallahu a'lam.